Yeah, my name is Pete Ondeng, and I'm here at this public participation in my capacity as the Secretary of the Board of the Lake Victoria Aquaculture Association. And what we have come to present here really is something that we have presented before. We have written a memorandum to the National Assembly urging them to withdraw this bill from Parliament. That's what our plea has been. Because this bill is not a new thing. This bill is simply a copy and paste of the Act of 2016. So much has happened, so much has been developed, has evolved since 2016. And to bring a bill that is basically replicating that bill, not recognizing that devolution has taken place in this country, not giving proper recognition to aquaculture and the things that are happening in these industries around the world, it really is not the right thing to do. So we are not here to fight anybody. We're just here to seek that we do the right thing. The second thing that is a bit disturbing is that this is Parliament initiating and pushing this agenda. That's a very concerning issue for many people because according to the Constitution, and as everybody knows, the Ministry of Blue Economy, its mining and blue economy and maritime affairs, is the mandated ministry that oversees and develops this sector. They should be the drivers of this bill. They should take a bill to Parliament based on policies and based on their understanding of the sector to try to guide it. So for them to stand on the sidelines along other stakeholders, because Parliament has an initiative, Parliament is driving a bill. It's like saying Parliament has a bill that they want to put forward on health or on agriculture without the involvement of the Ministry of Health or Agriculture. It doesn't make sense. And so our appeal is that this bill actually, it's beyond just amendments. It needs to be pulled out. If people would actually have the goodwill of this sector, and so much is happening here, and there's so much potential, they would say, let's pull it out and have a transparent, inclusive, right process. So we end up with a bill that can go to Parliament and go to be enacted into law that actually takes into account the developments of the sector, takes into account evolution and the technology and all that is going on around the world.
Maybe in a nutshell, what are some of the contentious issues in the bill as currently constituted?
One of the things that this bill does not adequately capture is aquaculture. And aquaculture is actually commercial fish farming, as opposed to just talking about fisheries and gear and talking about environment, all these very important things that need to be regulated. Many countries have actually created a bill, an aquaculture development bill, not just throwing aquaculture into a fisheries bill or act and talking about regulation without talking about development. This is so key. This is one of actually the key concerns that we have, that this lip service that we give to the potential of aquaculture is not being adequately recognized in this act.
Jina langu ni Marwa Kitayama Maisori, mbunge wa Kuria East, Vice Chair wa Committee ya Blue Economy. Tumekuja maeneo ya Ziwa Victoria. Tutakuwa hapa leo, tumemaliza public participation nzuri sana ambaye wananchi wa hapa wamejitokeza, wale ambao ni wahusika wa mambo ya uvuvi katika Ziwa Victoria, na wametoa maoni yao vizuri sana. Wale ambao ni BMUs, wale ambao ni researchers, wale ambao ni consumers, wale ambao ni wachumi wa kuuza, na yani kila mtu ambaye anahusiana na mambo ya fisheries amekuwa hapa leo, mpaka wamekuja mpaka wale ambao ni watu wa ministry na wale wote ambao wanahusiana na hii wizara ya Blue Economy na tumefurahia sana kusikiliza maoni mazuri sana. Ni watu ambao wanajielewa, wanajua shida zao, wameweza kuziangazia, na majukumu yetu ni kwamba tutarudi pale bungeni baada ya kuwa tumewasikiliza watu wa Siaya kesho na watu wa Homa Bay kesho kutwa na watu wa Migori hiyo Mtondogo, ili baada ya kuwa tumemaliza tutaenda pale Naivasha pia na kuwasikiliza na wale ambao wanafanya mambo ya kuzalisha samaki.
Katika anga, I mean, nchi kavu, sio katika bahari. Kwa hiyo tumefurahishwa sana kwamba jambo hili limefanyika vizuri kikatiba, na tukimaliza hapa tutaweza kutengeneza sasa kuipeleka maoni haya kwa report. Report hiyo itawekwa bungeni, then itaweza kuzungumziwa pale bungeni, alafu baada ya hapo itafanyiwa marekebisho kidogo kama yatakuwepo, na kama hakuna marekebisho basi tutakuwa tunaipitisha hiyo sheria ili iweze kusaidia watu wetu. Na faida yake ni kwamba samaki wengi ambao wanavuliwa hapa baharini, kuna hatari ya kumalizika kwa haraka haraka, kwa sababu wanavuliwa wale samaki ambao ni wadogo, ambao bado ni wachanga, hawajakomaa. Kwa namna hiyo hatuwezi tukapata kizazi kingine cha samaki, na hiyo inapeleka hatari mambo ya food security. Kutakuwa na njaa hapo mbele kama hatuwezi kuweka sheria ambazo zitazuia hiyo. Vile vile pia ni muhimu kwamba tuweke sheria ambazo zinahakikisha kwamba zoezi la uvuvi wa samaki ni it's an economic activity ambayo inapatiana pesa kwa watu wetu, na vile vile pia kuwe na research na mafunzo na nini. Yaani faida ya hii bill ni kubwa sana ambayo imetusababisha sisi kuifanya, na tuko na muda mfupi, miezi 3, kuirekebisha haraka haraka ili iweze kusaidia watu wetu na kuweza kusaidia uchumi samawati kuweza kuendeleza mambo ya wananchi mbele. Asante sana.